Yo, what's good my people, ni wakati mwingine ambao of course tunakuwa na share news ambazo zimeweza ku blow up sana katika mitandao ya kijamii na kuweza ku make headline kwa kiasi kikubwa sana kutokana na direct zinahusisha ma celebrity ambao wamekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii, lakini pia wamekuwa ni watu ambao wanafuatiliwa kwa kiasi kikubwa sana, na hii ndio ambayo inafanya pia hata story kuzidi ku blow up kwa asilimia kubwa sana. So kuna big issue ambayo inawahusu Super Giant ambao of course wamezidi kufanya vizuri sana sana sana, na huyu bwana ni Diamond Platnumz, moja kati ya maartist ambao for this time around naweza nikasema kwamba amekuwa ni gumzo sana katika mitandao ya kijamii na wazidi ku blow up kutokana na kwa muziki wake umekuwa ni A class, lakini pia matukio yake anayoyafanya yamekuwa sio ya kutafuta kiki wala trending, ila matukio yenyewe ndio ambayo yanajipeleka katika trending au kuwa kiki kwa namna moja nyingine, kwa sababu tumeweza kuona toka achie ngoma zake mbalimbali zimekuwa zikiblow up na kuwa ni hit kwa kiasi kikubwa sana, lakini hili la Komasava limekuwa ni goma ambalo ni balaa sana. Kumbuka aliweza kutease out ujumbe wake kipande cha Insta story kipindi cha nyuma kidogo, ya kwamba right now bwana ameweza kuchoshwa na ile kuweza kukimbizwa na wasanii kutoka magharibi kule, nikizungumzia Nigeria, lakini pia na South Africa kule, ambao of course wamekuwa wakikimbiza sana kwenye engo ya music na kufanya mziki wao kuwa unaonekana bora zaidi, mziki wa Afrobeat kuliko mziki kutoka hapa Tanzania ambao tunauzungumzia Bongo Flava, lakini pia R&B, rap bongo na vitu kaa hizo. So akabeba mabomu ya kutaka kuipeleka mziki next level, na of course tumeweza kuona ameweza kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu kapiga collab ambayo ni kubwa sana na Jason Derulo, lakini pia Chris Brown aliweza kuicheza ngoma yake, lakini bado tena siku ya jana akaweza kutease out kwamba anaachia moja kati ya project kubwa sana soon itaweza kuja na moja kati ya superstar kuweza kutoka pale Morocco ambaye anaitwa Said Lamjarred. So hivyo vyote vinaonyesha kwamba ni moja kati ya artist ambaye ameweza kujipanga na amekunywa damu ya bendera kuhakikisha kwamba mziki wake unaenda kupenetrate katika soko la nje na kwa sababu pia kuweza kuwa motivate wasanii wengine kutoka hapa 255 kuweza kuamini kwamba wanaweza kulikonka soko la nje, kwa sababu tumeweza kuona pia wasanii tofauti tofauti wanatua nje ambazo wanaenda kuzipiga. Tumeweza kuona kwa Mabantu wameweza kupiga German, lakini pia tumeweza kuona kwa rap tumemwona Country Wizzy bwana yuko na tour yake bwana anaenda kuifanya takriban kama show tatu hivi anaenda kuzipiga show tatu kama nne hivi anaweza kuzipiga Marekani. So hicho ni kitu kinakuelezea dhahiri shahiri kwamba wasanii wetu wamekuwa na confidence ya kuamini kwamba right now inabidi tulikonka soko la nje, iwe katika mziki wa rap, iwe mziki katika wa bongo flava, R&B na miziki mingine tofauti tofauti. So kwa hichi ambacho kime happen ndicho ambacho kimeweza kuzua mgogoro mkubwa sana na kuweza kuumiza vichwa vingi sana vya mashabiki wa muziki kwa namna moja nyingine, kutokana na kwamba bwana Diamond Platnumz yuko na mahusiano ya kimapenzi na mtoto wa Hadija Kopa, nikimzungumzia Zuchu ambaye huyu bwana amekuwepo ni moja kati ya tunu ambayo kwake anahisi kwamba ni baraka kubwa sana, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kudate na wanawake wengi sana ambao ni wakali zaidi ya Zuchu, na of course ukimweka pale Zuchu, ukimweka mtu kama Zarithebosslady, ukimweka Tanashadona, ukiweza kumweka Hamisa Mobetto, ukiweza kumweka Wema Sepetu, basi utaweza kuona kwamba ni rank utawapanga kiasi gani na Zuchu atakuwa ni mtu ambaye atasoma namba ngapi, lakini Diamond Platnumz ameweza kufall kwa Zuchu na mpaka right now yupo naye na wanazidi kuexcel kila siku. Lakini kwa upande bwana wa kitu ambacho kimeweza kuhappen ambacho of course kimeweza kumnyanyua pia mamake wa Zuchu ambaye anaitwa Hadija Kopa, na kama tunavyojua kwamba kazi ya Hadija Kopa bwana ni mwanamuziki wa Taarab ambaye of course na Taarab ni muziki ambao ni wa kuchamba kwa asilimia kubwa sana, so amekuwa akikimbiza huko kwa kiasi kikubwa sana, na of course amekuwa ni mtu ambaye ana fans kubwa sana kwenye masuala ya Taarab, so anajua sana kwenye michambo, anajua namna kuweza kumnyumbua mtu kwa kiasi kikubwa sana kwa kutumia maneno. Kwa Diamond Platnumz ni kama ameweza kuikanyaga hivi sehemu ambayo ni mbaya zaidi kutokana na shombo ambazo ameweza kuzitema mama yake wa Zuchu ambaye anaitwa Hadija Kopa, zikiweza kumdedicate Diamond Platnumz kutokana na issue ambayo Zuchu aliweza kuireceive kwa mama yake, akiweza kudai kwamba Diamond Platnumz bwana, kuna vitu ambavyo amekuwa akimzingua so many times, na hivi naenda kusogezea kama ifuatavyo. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.
Kwa sababu Hot Data 24 inakupa kitu ambacho roho inapenda. So well and good, kitu ambacho kimeweza kuibuka bwana ni baada ya hoja nzito ambayo Zuchu amekuwa akimsogezea mama yake so many times kuhusiana na Diamond Platnumz kwamba amekuwa ni mtu ambaye hamsikilizi katika vitu ambavyo amekuwa akivitaka. Kuna vitu vingi ambavyo amekuwa akiomba huwa anazingatiwa kama upande wa pesa, lakini pia kupewa strategies za muziki na vitu kama hizo kwenye masuala ya biashara. Hivi vyote vimekuwepo anapatiwa, lakini bwana mapenzi huwa anahitaji kuweza kujikuta kwamba mnapeana airtime, lakini mnaachana na airtime basi kuweza kukuta mnajenga familia, kitu ambacho ni jambo la msingi zaidi mwisho wa siku. So ile hoja yake Zuchu kila siku kuweza kumdai Diamond Platnumz kuweza kupata watoto naye bwana, imekuwa ni hoja ambayo imekuwa ikimuumiza sana kutokana na kwamba anaona haichukuliwi hatua na Diamond Platnumz, lakini pia kutaka kuolewa pia na Diamond Platnumz, kwa sababu ukiangalia miaka Diamond Platnumz ni takriban 35, lakini kwa Zuchu pia umri wake unazidi kukata kila siku, ana takriban kama miaka 27 hivi inaenda mbele hivi, japokuwa wengine bwana kuna zile skendo za kwamba ana takriban miaka 40, kitu ambacho kinazua gumzo pia katika mitandao ya kijamii. So well and good bwana, issue ambayo imeweza kutrend na kublow up zaidi ni baada tu ya Zuchu kuweza kumfikishia ujumbe huo bwana mama yake mzazi ambaye anaitwa Hadija Kopa kwa lengo la kuweza kupata pia ushauri, kwa sababu mamake ni mtu ambaye ni wa makamo, lakini pia ana experience ya vitu vingi sana, lakini pia anamjua Diamond Platnumz kwa kipindi cha muda mrefu zaidi, kwa sababu amekuwa katika industry, Diamond Platnumz amekuta katika industry ya music. So akaweza kuona kwamba hili swala bwana ni kama vile limeweza kuvuka mipaka. So alichokifanya bwana akaweza kurekodi wimbo fulani hivi ambao of course umeweza kudedicate maneno mazito akienda kumchoma direct Diamond Platnumz, na kama unavyomjua Hadija Kopa ni mtu amepashwa, na haya ni maneno ambayo of course yameweza kumhit Diamond Platnumz direct, na hii ni kutokana na ile video ambayo alikuwa anamrekodi Zuchu akiwepo nyumbani kwake kipindi ambacho amekuwa akipanga album yake, kwa sababu Zuchu yuko na album ambayo anataka kuweza kuiachia hivi soon, lakini alikuwa anahitaji watu ambao ni watu wako kwenye industry ya music, na moja kati ya watu ambao walitokea basi ni Lil Ommy, kwa sababu yupo kwenye industry ya music kitambo sana, kwa akajua kwamba ni aina gani ya wimbo unaweza kuwa wa kwanza kwenye album mpaka wa mwisho ambao watu wataweza kukubali na kuweza kuupenda kwa kiasi kikubwa sana. So wakati ule bwana ndio wakati ambao aliweza kumrekodi mama yake wa Zuchu akiwa anautupa ujumbe mzito kwa Diamond Platnumz akimdedicatea bwana aweze kuhakikisha kwa namna yoyote ile anampatia watoto Zuchu, lakini pia anaweza kumwoa kwa sababu yeye hahitaji kuweza kuona mtoto wake akichezewa kwa namna moja nyingine, kwa sababu anaamini kwamba mtoto wake ni mtu sahihi sana kwa Diamond Platnumz, lakini pia mtoto wake amekuwa ni mtu ambaye ana nidhamu, lakini pia amekuwa ni mtu ambaye ana hard working, naweza nikasema anafanya kazi sana sana, kitu ambacho of course kinadhihirisha ukubwa wake katika music, kwa sababu mziki unahitaji mtu ambaye yuko consistent, anatoa hit by hit, na hicho kitu tumeweza kukiona pia hata kwa Zuchu, kwa sababu kila siku anafanya mziki, kila siku anaachia magoma, kila siku anazidi kuhakikisha mziki wake unazidi kuexcel. So hiyo inakupa dedication kwamba huyu mtu bwana anaufanya mziki kwa passion na yuko na hard working ambayo ni kubwa sana. So ujumbe umeweza kumhit Diamond Platnumz na umekuwa gumzo sana kwa idadi kubwa ya watu, hata kwa Diamond Platnumz mwenyewe kwa kiasi kikubwa sana. So in case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.